Hujambo mtazamaji popote ulipo, nikitumai Jumapili yako inakuendea vyema kabisa. Karibu kwenye kipindi cha Siasa za Kanda, kipindi ambacho kinaangazia matukio mbalimbali katika Afrika ya Mashariki, sehemu ya Afrika na vile vile ulimwengu kwa ujumla, na cha msingi ni kuangalia kuhusiana na mahusiano mbalimbali baina ya Kenya, jumuiya hii tulionayo, na pia bara la Afrika, bila kusahau ulimwengu vile vile na siasa zake. Mimi naitwa Ali Manzu, hii leo nikikukaribisha nikiendelea kumshikia mwanahabari mwenzangu mkuu wa kitengo Paul Nabiso ambaye kidogo yuko likizo. Hata hivyo kipindi kitakuwa ni chenye kuendelea. Mtazamaji, bara la Afrika hii leo liliweza kushuhudia jaribio jingine la mapinduzi ya serikali katika taifa la Ethiopia pale ambapo kuna viongozi kadhaa kutoka katika idara ya ulinzi ambao ni wakuu wa majeshi waliweza kupoteza maisha yao kutokamana na jaribio hilo. Bila shaka kule tunakokwenda siko, wakati ambapo unakuta kuna mwamko mpya hapa barani Afrika. Mtazamaji, unakuta viongozi chipukizi wameinukia. Kwa mfano Rais Ahmed Abiy ambaye hivi sasa ndio kiongozi pale nchini Ethiopia, ambaye ameleta mabadiliko mazuri tu ambayo yanakubaliwa na wengi, lakini kwa upande mwingine vile vile kuna wale ambao bado wameshikilia kwamba hawakubaliani na mabadiliko kama hayo ambayo yanaendelea hapa barani Afrika. Ndio maana kwenye kipindi chetu siku hii ya leo, kabla ya kwenda kwenye ile mada ambayo nilikwambia ambayo itakuwa ni kuhusiana na mahusiano ya bara la Afrika na Uchina, sera zake na kadhalika, mtazamaji, lakini kwanza kabisa wacha tupigie macho matukio ambayo yametokea hivi karibuni na ilitangazwa mapema hii leo asubuhi, na bila shaka naye mzee wangu hapa Abdullahi siku hii ya leo. Asante sana mzee wangu kwa kuweza kufika.
Asante.
Waendeleaje? Lakini tumepezana kidogo kwa muda, lakini tunafurahi uko hapa tena.
Asante Ali, salama kabisa. Ndio, kwa muda. Ndio.
Karibu sana kwenye kipindi mzee Abdullahi. Leo bara la Afrika ni kana kwamba bado linatikiswa kutokamana na baadhi ya wale ambao hawapendi mabadiliko katika mataifa ya bara la Afrika, na ndio maana leo kashuhudiwa jaribio la mapinduzi ya serikali nchini Ethiopia pale, na Rais Abiy Ahmed akiwa amevalia magwanda ya kijeshi alionekana ametoka pale akizungumza ile lugha ya Kiethiopia, nafikiri ni
Kiamara.
Kiamara, naam, akizungumzia kwamba serikali yake ipo imara, jeshi limeweza kudhibiti jaribio hilo na kila kitu ni shwari, hususan kwa raia wake. Kwa nini tunakuwa na matukio kama haya wakati ambapo tunakuta idadi kuu ya raia hapa barani Afrika ni vijana, hilo linatambulika, wakati ambapo kuna mwamko mpya wa kutaka uongozi na kuleta mabadiliko kwenda sambamba na ulimwengu wa sasa. Kwa nini tunatokea mambo kama haya mzee?
Tuseme asante sana kwanza Ali Manzu kwa kunialika hapa katika kipindi hiki cha leo ambacho nakipenda sana hata mimi mwenyewe kukitazama nikiwa nyumbani. Ni kwamba Ethiopia, tatizo ambalo kwa sasa lipo, kwanza mambo ya mapinduzi ni kama yamekwisha katika Afrika, kwa sababu nchi nyingi sasa ambazo zinafanya mapinduzi hata wanaogopa wale wanajeshi kufanya mapinduzi kwa sababu watatambuliwa na nani, hasa katika maeneo ambapo demokrasia ulifanyika na watu walichaguliwa kidemokrasia.
Karibu. Ndio.
Kujaribu kupindua inakuwa vigumu kidogo. Mwisho nafikiri ilitokea kule Misri ambayo yule Mursi alikuwa ameshinda, lakini sasa jamaa wanajeshi wakaja. Lakini hilo ni swala la huko kaskazini mwa Afrika ambao ni Misri.
Lakini pia Sudan ilitokea juzi.
Sudan pia ilitokea hivi karibuni, lakini yeye kusema kweli hakuna mabadiliko mengi Sudan.
Ndio. Aha.
Hawa ni wanajeshi wenzake tu yule Bashir. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kuna mabadiliko yalitokea.
Wako wamoja.
Ni kitu kimoja tu. Ethiopia ni tofauti. Kama ulivyosema, leo alijionyesha ushujaa wake huyo kijana Abiy Ahmed, akavaa sare za kijeshi.
Ndio.
Shida iliyoko yeye ni ukabila. Watetesi wote wanasema ni ukabila au taifa. Yeye ni Mworomo. Hao Waoromo ni watu ambao wana nasaba moja na Waborana wetu hapa nchini.
Hapa nchini Kenya
In fact wanaudhika ukiwaita Waborana, lakini wao lugha ni moja.
wametapakaa mpaka sehemu za Moyale huko.
Unajua mipaka ya Afrika ilivyo, nchi zimegawanyika.
Ndio, ndio, ndio.
Na hawa ndio taifa kubwa kabisa katika Afrika nzima. Wanakadiriwa kati ya milioni kama 50 hivi. Na Wale waliofanya haya mapinduzi ni Waamara wanavyosemekana, zile tetesi tunazopata. Hii lugha ambao wameitawala hiyo nchi, Haile Selassie, Mengistu waliofuatilia.
Ni kutoka huko huko.
Ndio akaja Meles Zenawi ambaye ni Mtigray. Umeona?
Ndio.
Na hili taifa la Waoromo ndio wengi zaidi katika nchi hiyo. Unaona? Na hata mji mkuu wa ni mji wao Ua Jipya, Addis Ababa ni jina lao.
Addis Ababa.
Hata makao makuu ya eneo lao lipo ni hapo hapo Addis Ababa.
AU.
Kwa hiyo inavyosemekana ni kwamba hawa Amara walikuwa wanataka kufanya mapinduzi, hawaoni kwamba na kuna kudharauliana kwingi sana kule Ethiopia katika miaka kuja miaka nenda, tangu wakati wa wafalme wa zamani kama Menelik,
Dharau zenyewe kutokana na misingi ya matabaka au kabila.
kwa sababu wenyewe wanatawala, yani walikuwa ni mataifa ya kutawala. Kuna nchi nyingi ambazo hapa Afrika Mashariki haiko, lakini kuna watu fulani ambao wanajiona wenyewe peke yao ndio wana haki ya kutawala.
Hawakutawaliwa.
Hakutawaliwa. Kwa hiyo mara nyingi wamekuwepo Watigre ndio wanatawala, wakiondoka Watigre wanakuja Waamara. Imekuwa hivi, na Waamara sasa ndio wakachukua muda mrefu mpaka Mengistu akaja, mpaka ile serikali ya mwisho ambayo ilipinduliwa. Umeona, ndio akaja hawa Tigray wakatawala kwa muda wa miaka 20 sasa tangu Meles Zenawi aingie pale.
Ndio.
Sasa hii ndio mara ya kwanza katika historia ya Ethiopia, na hawa ndio wengi hao Waoromo. Ndio kwa mara ya kwanza kwamba Waoromo wameshikilia hatamu za uongozi. Na hilo ndio jambo limewakera sana, limewakera sana Waamara na limewakera zaidi wale nani? Wale Watigray ambao walikuwepo hapo. Kwa hiyo ni mambo ya ukabila. Samahani, pengine watu wanaweza kusema kwamba sio, lakini ukweli wa mambo ni hiyo.
Ndio.
Sio vizuri kuzungumza kwa misingi ya ukabila, lakini kuna watu ambao wana fikra kama hizo ambazo ni fikra duni kabisa, fikra tunaweza kusema reaction ambazo hazifai.
Ndio. Ina maana kwamba Rais Abiy sasa atakuwa labda anapatwa na wakati mgumu kudhibiti taifa lile la Ethiopia kupitia uongozi na utawala wake.
Hapana shaka ametikiswa, na nafikiri sasa itakuwa ni hali haitakuwa alivyosema yule mwandishi, alisema hamkani si shwari tena. Mambo si shwari tena.
Ndio.
Kwa hiyo mambo sasa lazima itakuwa kama unavyojua, hapa tulipopata mapinduzi yale mwaka 1982 tulikuwa na majaribio mawili.
Ndio. 82.
Kuna moja ambayo ilitokea 71 ambayo haikuwa na nguvu sana, wa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mutiso, lakini 82 ambayo ilikuwa na nguvu tulikuwa hapa, yalibadilisha kabisa, mtazamo ulibadilika, mzee akawa mkali zaidi, mambo yakaanza kudhibitiwa zaidi.
La 82 ndio ilikuwa na nguvu. Mtazamo pia. Ndio.
Kwa hiyo patakuwepo na udhibiti mkali sana. Nakumbuka kwamba mwana mkubwa wa wanajeshi ameuawa kule Makonnen, Chief of General Staff ameuliwa kule Ethiopia, na inasemekana watu kadhaa, na pia kulikuwa na mpangilio, inavyosemekana mpango ulikuwa ni kwamba wamuue pia waziri mkuu, hivyo inavyosemekana.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kama ulivyosema kwamba yale mapinduzi ni kama hayakufanikiwa. Kwa hiyo sasa itakuwa sasa kuwajaribu kuwatafuta hao watu ambao walifanya hiyo njama, na hapana shaka wataadhibiwa.
Makonene, mtazamaji, ni kiongozi wa amiri jeshi kule ambaye anaongoza upande wa jeshi na pia ni aliuawa na mlinzi wake.
Ndio.
Inavyosemekana ni mlinzi wake ndio waliomuua. Mojawapo ya watu ambao wamejitokeza katika kutoa tahadhari za mapema ni serikali za kutoka sehemu za magharibi. Marekani imeongoza sana. Je, hali hii inaonyesha kwamba kwa mtazamo wako labda ulimwengu mzima unapewa ile picha kwamba hali si hali, hali ni tete nchini Ethiopia?
Nchi za magharibi huwa zinaipendelea sana Ethiopia kwa sababu za kisiasa na za kihistoria, na kwamba hawapendi kwamba Ethiopia patokee vurugu. Kama unavyokumbuka kwamba pale Mengistu alipoondolewa na EPRDF ambayo ilikuwa ikiongozwa na Meles Zenawi, hakuna hata dirisha moja lilivunjwa.
Ndio. Ndio. Naoi, ndio.
Naye aliambiwa Mengistu kwamba sikiza baba, hataki fujo katika nchi hii, watu hawakutaki, mapinduzi yatatokea hapa, toka polepole hapa, tutakupatia ndege na tutakupatia nchi ambayo itakupokea.
Ndio. Usafiri, ndio.
Akapelekwa Zimbabwe.
Ndio.
Si kawaida mambo kama hayo kutokea.
Kutokea kabisa.
Kwa hiyo watu wa magharibi walidhibiti mambo kabisa pale Ethiopia, kuona kwamba Ethiopia isije ikavurugika. Walifanya bidii sana na si haitokei katika nchi za Kiafrika ambapo mapinduzi yakitokea watu wanaanza kuuana, matatizo yanatokea.
Kwa nini magharibi wanafanya hivi sana? Je, ni kwa sababu kwamba wana udhibiti wao pia? Ukiangazia Marekani wana kambi kubwa pale Djibouti.
ya kufanyia mazoezi na kadhalika. Je, hii ni mojawapo ya sababu kuonyesha kwamba tunataka kuonyesha pia sisi yani tuna hali ya udhibiti katika ukanda ule, maanake Djibouti na Ethiopia si mbali sana.
Lakini Djibouti sababu ni kwamba ni strategic, yani jambo ni mahali palipochaguliwa kwa sababu iko katika bahari ya Sham, na hapo iko katika ukingo wa kwenda katika nchi za Uarabuni.
Ya Sham, Uarabuni.
Hiyo ndio sababu. Kuna hoja nyingine ambayo inasemekana, sidhani kwamba kwa sasa, kwa sababu watu wengi katika nchi ya Ethiopia kama unavyoelewa, watu wengi wanasema ni Waislamu, lakini kuna hoja zilikuwepo kwamba hii ilikuwa ni serikali moja ya Kikristo ambayo imezingirwa. Unajua kuna Coptic Church ambayo hapo ina nguvu sana.
Ndiyo, ina nguvu sana. Hata hapa nchini Kenya baadhi yao wengi wanatoka sehemu ile.
Hiyo Coptic
Ukiangalia wana uraia wa Ethiopia ambao ni wafuasi wa kanisa hili.
ndio asili yao wanatoka Misri.
Ndio.
Papa wao yuko kule Alexandria.
Alexandria kama sijakosea.
Na ili kanisa zile la Coptic kila wakati limekuwa likiendesha likisema kwamba sisi ndio hapa tunaangalia mambo matakatifu. Kwa hiyo tuangalie kuna uhusiano, na pia kama unavyojua kwamba Ethiopia ni nchi ya pekee ambayo haijatawaliwa na mkoloni.
Ndio, ndio.
Watawala walikuwa hawa wa Amara, wanatawala ya mataifa mengine wakina Oromo, makabila mengi yako pale ambayo yalikuwa yakitawaliwa. Na wao walishiriki katika ule mkutano ambapo Afrika iligawanywa uliofanyika Berlin katika mwaka wa 1884.
Ndio, ndio.
Ulifanyika mjini Berlin. Hapo ndio Afrika ikigawanywa, mataifa ya Ulaya yalikutana yakasema, mimi nitachukua sehemu hii, mimi nitachukua Kenya, mimi nitachukua Nigeria.
Nakumbuka nikisoma mojawapo ya article Scrambles for Africa kwenye historia hiyo miaka ya 1840 something hapo.
Ndio hiyo. Hata hapa kuwepo na scramble. Scramble maana yake kwa Kiingereza neno ni unafanya bidii kidogo, harakati. Hapa kuwepo na harakati, walikaa wakagawana, na Ethiopia ilihudhuria huo mkutano.
Walikuja wakatoa.
Nani walihudhuria? Walikuwa ni Waamara na mfalme wao Meleki. Unajua hapo ndio walihudhuria. Hapo ndio Afrika ikagawanywa, na wenyewe wakachukua hii ikawa himaya yao. Sasa wenyewe wakawa watawala hapo. Kwa hiyo hiyo ni na Liberia tu ambapo waliletwa pale watumwa waliotoa uhuru huko kutoka Marekani ndio wakapelekwa kule, ndio maana unakuta mpaka sasa ndio wanatawala hiyo nchi hiyo.
Aha.
Lakini Ethiopia kwa hiyo imekuwa na huo uhusiano kwamba tangu zamani, hata wakati mmoja yule mfalme Menelik, kuna malkia mmoja wa Uingereza anaitwa Queen Victoria, ambaye hii bahari hii yani ziwa letu hili Victoria linatoa jina Victoria.
Ziwa. Ndio.
Yeye wanavyosema ni kwamba alianzisha mfumo katika nchi yake, wanasema Victorian values, yani yale utamaduni wao sasa kwa Kiingereza wanaona kwamba yeye ni kama kigezo ambacho wanakifuata. Kuna wakati mmoja hata huyu Menelik alienda ushujaa akasema hivi anataka kumposa huyo bibi. Naye akamjibu kwa Kiingereza akisema we are not amused.
Victoria.
Yani hujatuchekesha, hujatufurahisha, yani si jambo ambalo tunalipokea kwa mikono miwili.
Hawajafadhaishwa vile. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unajua wamekuwa wakihusiana zaidi na nchi za ng'ambo kuliko nchi nyingine za Kiafrika. Na walikuwa wamepiga hatua zaidi, ingawaje hapa kufanyika maendeleo katika nchi hiyo. Kumekuwa na dhuluma nyingi sana kwamba maeneo fulani yamebakia nyuma kabisa mpaka leo hii.
Hata kuna wakati mmoja kwenye miaka 90 nakumbuka kulikuwa na kiangazi kikubwa sana ambacho kiliua watu wengi sana kwenye historia yake nchi ya Ethiopia.
Ndio.
Ukiangalia saizi miundombinu ndio ni kama inaanza kufunguka. Ukiangalia masuala ya utovu wa haki za kibinadamu pia wana viwango vya juu sana taifa lile la Ethiopia wakati ule, sio kama saizi, lakini ingawa saizi kidogo kuna mabadiliko.
Hiyo ndio ilipelekea hiyo njaa, hiyo ndio ilipelekea kuporomoka kwa serikali ya Haile Selassie, na kwamba hapo wanajeshi wakatoa serikali, njaa ile ambayo ilitokea hapo.
Ndio. Kwenda mbele sasa hivi Ethiopia tuiangazie kwa jicho gani? Ulimwengu iangazie Ethiopia kwa jicho gani? Maanake hili jaribio si bure tu. Inapotokea matukio kama haya barani Afrika, sehemu za magharibi kule kumekuwa na majaribio mengi sana ya mapinduzi ya serikali. Ulimwengu uangalie Ethiopia kwa jicho gani?
Katika miaka ya 70, mimi nilianza kufanya kazi katika Sauti ya Kenya miaka ya 60.
Ndio.
Lakini katika miaka ya 70 nilikuwa nikienda kila wakati kwenda kuripoti kuhusu mkutano wa African Union.
OAU.
Ulikuwa unaitwa OAU wakati huo.
Ndio, ndio.
Nilikutana na mwandishi mmoja ambaye alikuwa Ethiopian Television, tulikuwa tumekutana, hawezi kusema haya mambo, wakati huo ni wakati wa Haile Selassie. Tulikutana katika kikao kimoja. Wakati huo Bush yule mkubwa ndiye alikuwa balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, na palifanyika kikao cha Baraza la Usalama mjini Addis Ababa la Umoja. Mara ya kwanza katika historia baraza hilo la usalama likutane nje ya New York. Nikakutana na huyo jamaa, basi tukawa tunaongea na mimi niende kucover hiyo story.
Ndio.
Nikakutana naye akaniambia hivi kwamba sikiza bwana, Ethiopia ni volcano. Unaona, ni kama mlima ambao una volcano unalipuka, kwa sehemu fulani inalipuka inakanyagwa, alafu ndio inatulia, alafu kwingine kunalipuka tena inakanyagwa.
Inakanyagiwa.
Hali yetu iko namna hiyo. Kuna huu mvutano kati ya mataifa haya makubwa makubwa, hatuwezi kusema hata ni makabila, wa Amara kwa upande mmoja, wa Oromo kwa upande mwingine, hata kuna Wasomali, kuna nani hawa nani hawa nani wa Tigray. Haya ndio mataifa makubwa, na kuna mataifa mengine makubwa sana ya Kiafrika ambayo yanahusiana zaidi na hawa watu wa Sudan, wa Nuer, Benishangul ambao wako katika maeneo ambayo yanapakana na Turkana huko juu na kwa upande mwingine magharibi, mashariki mwa Sudan, Southern Sudan. Kuna maeneo kama hayo ambayo yamedhulumiwa kwa miaka kuja miaka nenda. Maendeleo yote yalikuwa pale tu Addis Ababa na katika miji mikubwa mikubwa miwili mitatu. Kwingine kote. Kwa hiyo huu mvutano umekuwepo na watu wengi wanahisi kwamba wakati ambapo nchi za Kiafrika nyingine zilizokuwa zinatawaliwa na wazungu, wazungu waliondoka, lakini sisi bado tunatawaliwa na Mwafrika mwenzetu ambaye pia alihudhuria ule mkutano wa Berlin wa mwaka 1884 ambapo Afrika iligawanywa gawanywa.
Ndio.
Wareno wakachukua kipande hiki, Wafaransa wakachukua hii, Waingereza wakachukua hii, wanajichukulia tu vile wanapenda.
Waingereza, Waitaliano.
Wataliani wakachukua tu hii na kadhalika. Kwa hiyo hata nani Wajerumani wakachukua Tanganyika, umeona?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na wakachukua nchi nyingine pia, nafikiri ilikuwa gani tena, Togo, walichukua nchi kadha wa kadha, Namibia, ilikuwa chini ya nne. Kwa hiyo huo mvutano nchi hiyo upo, na pia kuna neno ambalo wanalitumia siku hizi wanasema changamoto katika Kiswahili kipya.
Ndio.
Changamoto ipo ni kwamba unajua population, yani umati mkubwa sana na ukosefu wa kazi wa watu vijana.
Ndio, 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 ndio.
Kuna watu karibu milioni 100 hapo, na nchi sio nchi ambayo ina utajiri mkubwa kabisa. Ndio, ingawaje kuna kitu ambacho kilitokea Mengistu alifanya alipokuja, alianzisha ujamaa, na kwa hiyo wale mabwenyenye wote, wale mabosi ambao walikuwa na wanaihodhi ardhi yote wa kifalme wote walifyekwa na nani, na huyo Mengistu ambaye sasa bado yuko Ethiopia, nafikiri yuko mpaka Zimbabwe.
Mali. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Mengistu. Aha. Tumalizie kwa swali moja ambalo la msingi sana kwa maoni yako.
Ndio,
Lipi la kufanywa wakati kumetokea tatizo kama hili leo nchini Ethiopia? Rais Abiy anatakana aite nani wakae naye pamoja ili kuhakikisha kwamba kwenda mbele matatizo kama haya, majaribio haya ya mapinduzi ya ardhi, mapinduzi ya serikali hayatotokea tena.
kuna uchaguzi mkuu ambao utafanyika, lakini kama unavyoelewa katika hali ya Kiafrika, na inasikitisha, ni kwamba atajaribu kupata watu ambao wanashikilia jeshi ambao ni watu wa jamaa zake, au hiyo ndio itakuwa hatari kubwa sana
Ni muhimu kuweka watu kutoka upande wake wa jeshi, manake kumbuka ni taifa lina watu wengi, raia wengi.
na watu wengi pengine hataenda kuchukua, itakuwa unajua haya mambo hutokea bwana. Ni shida kabisa. Hali ni kwamba mara tu huyu jamaa, hasa mambo ya wanajeshi wakaanza kuingia pale, ni lazima hii sasa ni jambo la kusikitisha, matokeo maovu ambayo yanatokana na mambo kama haya ni kwamba pengine ukabila utaanza kutokea na kwamba watu fulani watapewa kazi kwa misingi ya kabila. Pia pengine atapewa watu wengine ambao si yale mataifa yanayowapinga makubwa. Kwa hiyo pengine utaona kwamba Waamara wengi wataondolewa ambao tayari wameondolewa.
Ndio.
Watigray wengi walikushaondolewa kitambo kutoka katika ngazi mbalimbali za jeshi walipunguzwa, wengine walipatikana na visa vya ufisadi na kadhalika, lakini waliondolewa kitambo baada ya hii serikali mpya kuja.
Nafasi za juu. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa pengine utaanza kuona Vichipukizi vingine vinatoka katika makabila madogo madogo. Kuna makabila mengi sana Ethiopia. Kuna watu wengi sana Ethiopia ambao ni mataifa mengi sana mbali na hizo mbili kubwa. Kwa hiyo labda ataanza kufanya recruitment yake kutoka huko.
Aha.
Ndio maoni yangu hayo.
Kwa upande mwingine, maoni yako ndio. Kwa upande mwingine kuna haja labda ya kwa mfano Umoja wa Afrika, viongozi wake ama uongozi wake kuingilia kati ili kukinga matukio kama haya katika siku zijazo, ama waachwe tu wenyewe kwa wenyewe ndani wamalizane, waelewane? Unaonaje?
Umoja wa Afrika hauna uwezo wowote, cha kusema tu pengine ni kutoa taarifa kwamba nchi iwe na amani na mambo kama hayo.
Aha. Aha.
Makao makuu yako hapo hapo Addis Ababa.
Yako Addis Ababa, ndio.
Haya ndio wanaweza kufanya. Kama angetokea na mapinduzi yangefanikiwa, hapo walingekuwa na uzito wa kusema kwamba hatutaweza kuitambua hii serikali au tutaitambua.
Ndio.
Lakini maadamu sasa upinzani hakufanikiwa, kwa hiyo kawaida ilivyo katika Afrika ni kunyamaza.
Aha.
Mara nyingi hata utashangaa utaona kwamba uwezo mkubwa hauko hata katika Afrika, uko katika nchi za magharibi, Marekani, Ulaya.
Aha.
Hao wana nguvu zaidi, wana maneno yao yana uzito zaidi.
Ndio.
Kauli yao ina uzito zaidi kuliko kauli ya nchi za Kiafrika.
Ndio. Aha.
Kwa sababu hata nchi za Kiafrika, kumbuka, katibu mkuu wa Umoja wa Afrika kabla hajatoa maoni yake itabidi kwamba achukue mchango wa marais wote wa Kiafrika 50 na sivyo, na pengine hawatakubaliana.
Nchi zote. Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo ni vigumu.
Aha. Asante sana Mzee Abdullahi, leo kidogo hapo akituchanganua kabla ya kuanza mada yetu nyingine ambayo tulionayo ni kuhusiana na ujio wa dola ya Kichina, nitaita hivyo maanake katika miaka ambayo imeanza kuja unakuta kila mtu anaelekeza sehemu ya mashariki mwa dunia, sehemu ambayo unakuta Uchina sasa ndio kana kwamba wamepewa upeo wa hali ya juu. Awali zamani, nitasema na mzee wangu kama nakosea utanirekebisha, mataifa mingi barani Afrika yalikuwa yanategemea sana dola kutoka sehemu za magharibi, lakini sasa ni kana kwamba sote tunaangazia sehemu ya mashariki.
Ndio.
Si vibaya, lakini je, tunakwenda kwa kutaradhia na kutaka kujua jinsi tunavyokwenda, ama tunakwenda tukihobela hobela, tunabebwa sote bila kuangalia yale ambayo atakayotufaa ama atakayotupata kule mbeleni, hususan kwa mataifa ya Afrika katika siku zijazo? Kuna athari nyingi. Nazungumzia nini mtazamaji kwenye kipindi siku hii ya leo? Nazungumzia ujio wa hawa raia wa Kichina ambao wanatusaidia sana katika masuala ya miundombinu hapa barani Afrika. Unakuta barabara zinafunguka, biashara zinasonga na kadhalika. Lakini kwenye miradi hii ambayo tumekuwa tukiandikiana ama tukitia sahihi pamoja, je, tunakaa chini kuitwalii vyema na kujua labda miradi hii tunayoifanya athari zake ni zipi katika siku zijazo? Nazungumzia hivi kwa sababu ni wiki mbili ama tatu zilizopita, rais wa taifa la Tanzania hapa jirani yetu, Rais Pombe Magufuli alikataza ama alisimamisha mradi mmoja ambao utakuwa ni mradi mkubwa zaidi wa ujenzi wa bandari katika sehemu ya Bagamoyo. Hii ni katika mkoa ambao uko maeneo ya pwani kule katika taifa la Tanzania. Ni hatua ambayo bila shaka iliwashangaza wengi nchini Tanzania wenyewe. Katika kikao kile pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na misukumo mbalimbali ambao waliwaingilia, akasema najua mtashangaa sana, lakini nasema huu mradi hautoendelea. Taifa lenyewe la Tanzania pia walishangazwa, baadhi ya raia wanasema inakuwaje rais anafanya kitu kama hivi? Na pia ukiangalia sehemu hizi zetu tulizonazo wengi walishangazwa, lakini katika kufanya hivyo alisema hii ni kwa manufaa ya taifa langu la Tanzania na kwa manufaa ya raia katika siku zijazo. Hataki ule mzigo wa madeni uwe ni wa muda mrefu. Ndio maana akasema mradi huu tunaosimamisha ni mradi wa kima cha dola milioni 10, bilioni 10 kama sijakosea mtazamaji. Hebu tusikie kauli yake.